Swala la kazi. Mimi mtoto wa kiume hapa nyumbani nafanya kazi gani?
Kweli.
Mimi hapa nyumbani nafanya kazi gani? Yule mtoto wa kike lazima afanye kazi. Unaniambia mimi kama nini?
Oa.
Wewe sijaongea na wewe.
We.
Sijaongea na wewe, wewe vipi?
Alafu wewe, hebu tulia bwana. Lete pombe mzee.
Babu, kama wataki waondoke.
Hapa kwako. Wewe. Usilete itikadi zako na wewe.
Oa.
Takutia makofi.
Wao sikolomee.
Hapa sio kwako.
Ondoke.
Kwa hiyo nasema kwangu
Hi, baba. Hi, baba, baba, baba. Ai, baba, baba.
Eh?
Baba tulia basi baba.
Unanipinga?
Ah.
Nauliza unanipinga? Unanipinga?
Baba sio mimi baba, swale.
Eh, nani? Mnanipinga?
Ah.
Eh?
Ah.
Hapa kwenu? Haya, ondoka.
Taondoka sasa. Ah. Wewe anazo itikadi zako kila siku tu.
Tembea huko.
Ah.
Mtoto mna adabu kabisa. Mnanipinga kwenye mji wangu, mnapataje amri hiyo? Mtaondoka hapa kama mwezi kukaa. Shenzi kabisa nyinyi. Mnanipinga? Mjukuu wangu, Sala. Njoo. Hebu chukua nani kanichote maji kule mwanangu. Sawa? Fanya haraka wahi kurudi hapa. Mtoto hana adabu kabisa. Mnanipinga mimi nani? Ni watoto mnajifanya mmekuwa. Nimewalea wenyewe hapa mnaanza kunipinga pinga mimi. Tawaumiza kweli.
Samehe babangu, shetani alinipitia.
Namkumbuka marehemu mke wangu aliwahi kuniambia, mume wangu, nafariki mimi naumwa, naona ugonjwa huu sitapona, na kuachia huyu binti yetu. Huyu mkaa naye vizuri, huyu binti yako. Binti mwenyewe ndo huyu huyu, usimnyanyase, usimseme. Tumemlea mwenyewe. Leo naona haya maneno sasa kama yananiadhibu mie. Tumekulekeza eh?
Hapana baba,
Unaona ni mudu?
hapana.
Haya mimi sura yangu naika wapi kwa walimwengu mtaani hapa na majirani? Na bora jana nilivyorudi usiku. Haya sasa kumekucha, mimi sasa nataka nitoke niende kwa ndugu yangu kule kwa Msido. Haya napita vipi na njia gani natembea mimi? Sura hii naiweka wapi?
Nimekosea babangu.
Wewe nyumba itakushinda hii. Hii nyumba itakushinda. Mtu mzima unafanya vitu vya kihekima. Eh bwana, isijirudie.
Sawa baba,
Na hapa kwangu kuna masharti mapya. Umeondoka muda mrefu kwa mume wako kumfanyia upuzi upuzi wako ushezi ushezi, umerudi hapa kwangu kuna sheria mpya. Kurudi mwisho saa 12.
sawa baba, nimekuelewa.
Sasa mimi natoka. Naenda kwa bwana Komsido.
Sawa,
Na unajua muda mrefu sijaonana naye, mzee mwenzangu, nataka tukakae kwanza tubadilishane mawazo. Maana unajua tena mimi simu sina. Na mzangu sasa macho yenyewe haoni yule. Simu hamna. Kwa hiyo tunaenda kuonana kwa macho kwa macho. Sawa?
sawa baba,
Sasa nitoke na wewe nyuma toka. Wewe ukiujua huu, mie babako naujua huu.
sawa baba.
Hapa.
Haya baba, baadaye.
Haya.
Mke wangu mimi naona nikae chini.
Kaa, maana hapo hawezi kukaa ukasimama.
Weka huko. Sasa Zuu, mke wangu.
Mm.
Basi mke wangu, leo kuna hadithi moja nataka nikusimulie. Wakati huo enzi yangu hiyo ya ujana ujana, nilikuwa na miaka mingapi vile?
Mhm. Kama unataka kunihadisia alafu unasema uko na miaka mingapi, mimi nitajuaje mume wangu? Haya.
Basi mke wangu, enzi hizo na miaka 15, 18, nilikuwa mtukutu,
Mm.
nilikuwa msela. Sasa basi mke wangu, nikuchekeshe siku moja.
Mm.
Siku hii bwana, nilikuwa rafiki yangu mmoja hivi alikuwa anaitwa Bwana Maiko,
Eh.
wakina Muhawe hawa enzi hizo, Minepa Morogoro huko. Yule bwana alikuwa mtukutu sana, utukutu wake wizi nini, akanishawishi na mimi nimeingia kwenye wizi. Nakumbuka siku hii nikaingia nyumbani kwa mama mmoja, nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikachukua godoro Nguo kitanda nikajitwisha. Sasa njia ilikuwa hii moja, barabara kubwa ya kupita. Ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa nakumbuka kama saa 9, saa 9 hivi ya usiku. Sawa. Sasa barabara iko moja ya kupita. Nikasema hapa sasa. Alafu sasa kuna wale maaskari wanakesha wa patrol wale. Sasa nikasema hivi vitu mimi nimeiba hapa sawa. Kwa sasa hapa itakuwa kuaje? Nitapita vipi na njia nyingine ya kupita hakuna. Sasa nilichokifanya, ndugu yangu nisaidie.
Hodi.
Hapa. Hapa.
Wenyewe.
Karibuni.
Ah, Mgweno.
Asante.
Naam.
Karibu ndugu yangu.
Shukrani. Hapa
Zuu, mpe nani?
Sasa wafanya nini?
Mpe kaka. Baba. Mgweno. Karibu. Karibu karibu.
Kaa.
Mbona miguu ya pinda pinda isturi?
Kiweke vizuri hapa maana kimepomoka kidogo.
Bwana, tunakula kula kidogo vyakula vyetu vya nyumbani.
Ah, sawa sawa. Sio wakulima.
Karibu karibu.
Sawa, endelea.
Endelea tu Mr. Komsido.
Mgweno nyumbani hapa bwana.
Karibuni.
Endelea mzee Komsido.
Ha?
Usiwe na shaka.
Leo mmeamua kututembelea.
Nisikie Mgweno.
Ah, wewe endelea, usiwaze wala nini.
Ha?
Sisi tushakula huko tulikotoka.
Sawa, karibu sana. Kwa mke wangu hapa kidogo. Simulia hadithi zangu za zamani huko kidogo.
Sasa sijui ni wakati sahihi au nitakuwa nafanya makosa mie.
Hamna shida.
Maana wanasema muda wa kula ni ibada.
Mgweno. We ndugu yangu, jirani yangu, hamna shida, we zungumza. Ni nyumbani hapa.
Hivi tuweza sema ndugu yangu?
Ah, kwa kuwa amelizia, basi ngoja tumwambie. Sisi tumekuja hapa kwa lengo moja tu. Yule kijana wetu Cholo katoka kumuolewa moja kati ya binti yako.
Sasa wazungumza maneno gani hayo?
Unasemaje huyo?
Binti gani huyo?
Mimi nishashiba tayari.
Ipo hivi.
Bwana, mbona siwaelewi?
Mzee Komsido, naomba msikilize mimi uzuri. Nadhani wamfahamu Cholo. Cholo mimi ni mjombake. Cholo amezungumza maneno mazuri sana. Unajua vijana wanapotokea kupendana, alafu weye ukawazuia wasifunge ndoa, tafsiri yake waruhusu zina, na zinaa Mwenyezi Mungu haipendi.
Ndio.
Sasa Cholo ataka kufanya nusra katika familia yako. Cholo atakaoa.
Binti gani tena?
Ah, ni swali zuri kabisa. Huyu binti yenu mnaoishi naye walotoka mjini.
Ah, yani huyu mwanangu huyu?
Sinyorita.
Mgweno, wewe rafiki yangu, tumeishi muda mrefu kwenye hiki kijiji.
Naam. Nafahamu.
Lakini mume wangu
Lakini unaona kabisa urafiki wetu ndugu yangu unaenda kuangamia.
Jambo la heri hilo.
Mgweno, jambo la hili lipi wewe?
lazima.
Mgweno. Mgweno, ujamaa unaondoka na uona huu. Yaani ujamaa wewe na mimi unaondoka huu. Ili swala mimi kwangu haliwezekani Mgweno. Umetoka nyumbani unakuja hapa nikajua hapo utakuja unaongea kitu cha maana ndugu yangu. Unakuja kuzungumza swala hili. Mgweno kweli uko serious ndugu yangu?
Sasa kwa nini wakataa ndoa?
Haya haiwezekani Mgweno.
Lakini fikiria mara mbili.
Fikiri nini? Mgweno.
Naam.
Ndugu yangu, tumeishi vizuri sana kwenye mji, lakini ndugu yangu sasa naona ndugu yangu rafiki unaangamia. Na uona live unaangamia. Mgweno, vilifanywa na nani hivyo vitu? Kwani upende kuifuata familia yangu?
Fikiria mara mbili.
Nifikirie nini wewe? Tulia nikwambie wewe mtoto. Mimi swala silitaki Mgweno. Ndugu yangu, yaani toka umetoka umekuja kwenye mji wangu unasema yani wewe bwana, wewe ndugu yangu, vitu vilianza lini hivi Mgweno?
Lakini mume wangu.
Wewe tulia. Kwa unashirikiana nao?
Jambo la heri hilo.
Jambo la ile lipi?
Basi sawa mzee Komsido, sisi
Sawa, sawa. Ndio maana nilisema huyu jamaa unakufa na uona.
tuondoke.
Ila fikiria mara
Ah, usiniambie ila fikiria bwana, ondoka bwana, mimi sitaki bwana.
Tunaonana.
kino naondoka.
Sitaki kabisa. Na wewe Zuu unatakiwa unakuwa makini. Unachoongea kitu unatakiwa unielewe.
Lakini mume wangu hamna, lakini si ndoa.
Unashirikiana nao? Nakuuliza unashirikiana nao?
Fikiria mara mbili mzee Komsido.
Nifikirie nini?
Na kitu chenu hiki.
Ndio acha. Ni bwana vipi bwana? Ha.
Kuja kwangu eti si binti yangu, sio binti kutoka mjini. Kwa hiyo mnaona watu kutoka mjini ndio mko kwa takataka.
Kwa hiyo mume wangu.
Mbona unaheshimiana naye ile kanivunjia heshima sana huyu.
Mani. Mume wangu basi nisikilize.
Yaani kwanza hata kula siwezi kula tena, nishasusa mimi. Ah, usiniambie hivi, nimekwambia sitaki.
Nisikilize basi.
Nazuo ondoka hapa, sitaki kuona. Potea kabisa hapa. Unachukua rushwa unashirikiana nao, kwa hiyo mlishaongea zamani.
Sio rushwa mume wangu.
Toka nakwambia. Kupiga kabisa mimi hapa.
Sio tatizo mume wangu, lakini ile ni mahali kabisa.
Jinga kabisa. Nimekwambia zo ondoka bana.
Sawa.
Kajua mnakuja kuzungumza jambo la maana tu, nimemwona binti yako kutoka mjini, sio binti yangu, sio mtoto wangu aje kuoa, aje kuoa. Hapa kwangu mimi sitaki upumbavu. Ndio sheria zangu ziko hivi. Shantibua. Shenzi sana. Ha? Binti yangu. Kwenye mji wangu mnakuja kuniletea tena mambo ya nani? Yaani hapa kwangu, yaani hapa sasa hivi nitakaa na panga. Sitaki pumbavu kabisa.
Bwana Mgweno.
Naam bwana.
Vipi ndugu yangu?
Kheri.
Ah, safi nakuona ndugu yangu.
Naam.
Kijana vipi? Jambo?
Jambo, shikamoo.
Ah, marhaba. Naona kijana umekuza bwana.
Huyu kaja siku si nyingi.
Naona kijana kakua huyu. Vipi bwana Mgweno?
Bwana, natoka kwa mzee Komsido.
Ah, kwa Swaiba?
Lakini kuna mambo ambayo kwamba kanifanyia yansononesha nafsi.
Mambo gani tena hilo ndugu yangu?
Kuna binti atoka mjini. Kafika pale kwa mzee Komsido.
Taarifa hiyo ninayo.
Kijana wangu Cholo kampenda. Tena ipo radhi kabisa kumuoa.
Alhamdulillah, jambo la heri hilo. Jambo la heri sana.
Lakini kateleza kidogo kijana yule. Akutwa kichochoroni.
Na bwana kwa mzuri ninavyomjua alivyokuwa mtata akilisikia jambo.
Kakaza kweli kweli, kalishikilia hilo, hataki kabisa, katufukuza kama mbwa. Tokeni.
Namjua.
Itikadi zangu hamzijui.
Sasa mimi ombi langu nafahamu fika wewe rafiki yake kipenzi.
Ah, sana sana. Mimi na yule bwana ni marafiki hasa. Na katika ile jambo ukiona mpaka nakataa yule bwana, katika kuzungumza naye bidi uzungumze naye kwa hekima. Hekima na utulivu. Ukimwendea lafu na yeye bwana yule ai. Yeye bwana ukiendea ovu hamwezi kuelewana kabisa. Hamwezi kuelewana.
Si mimi nikuombe jambo moja, naomba uzungumze naye, tuwe mabalozi kukataa zinaa mtaani. Kwa sababu ndoa ikipita hata Mungu atafurahi bwana.
Sawa sawa. Sawa ndugu yangu. Basi mimi niseme kwamba nitazungumza naye. Hilo limeisha. Na kwa sababu sasa hivi naenda huko nyumbani kwake.
Naam.
Wewe
Kumbe ulikuwa unaenda kwake?
Naenda kwake.
Kama unaenda kwake sawa, yote ni heri.
Nitakupa jibu wewe baadaye.
Yaani uongee naye tu vizuri kiukweli maana.
Ah, jioni jioni njoo nyumbani. Nitawapa jibu.
Nashukuru sana.
Ya, haina shida hiyo.
Nashukuru sana.
Haina shida. Kijana wewe sasa uoe. Ushakuwa wewe.
Ah, bado.
Eh, bwana chunga naye aoe huyu.
Sasa unaona ndevu zenyewe sina. Ndio mke na
Ah, wewe bwana hebu hata basi sawa bwana.
Fanya aoe huyu.
Haya sawa basi.
Haya haya.
Abi hapa ya safari mimi nikae na panga.
Bwana kwa Msido, mbona kelele za nini bwana kwa Msido?
Nakaa na panga. Ah ah. Ah ah. Zaibangu.
Eh.
Vipi?
Ah, safi ndugu yangu.
Ah. Vipi bwana?
Ah, safi.
Sasa mwao kimya.
Ndugu yangu, unajua mambo ya shamba tena, kilimo cha hapa na pale. Ubize ndugu yangu.
Mwao umepotea.
Ah, bwana nikasema huyu ndugu yangu tuna miaka.
Karibu bwana, karibu karibu ndugu yangu. Yaani bwana afadhali umekuja mwana Muhawi. Hapa unavyonikuta ndugu yangu, nimetoka kutibuana na familia ya Mgweno yule kule yule. Wa pale yule.
Namjua yule kijana bwana.
Mgweno kaja hapa na wale vijana wake wale, ana kijana wake yule si Cholo. Kaja hapa na mwanangu kaja hapa, utamuona. Utamuona mwanangu kaja hapa.
Ni yule uliniambiaga anaishi mjini.
Utamuona.
Yupo?
Yupo, utamuona. Malizia wenzangu. Umeona bwana?
Vitu vyetu hivi bwana.
Kaja hapa, oh bwana, mimi nimekuja hapa nataka sundoa. Si mke wangu akamuuliza, nani? Yule mjomba wake mdogo anasema, oh, Yule mtoto alitoka mjini. Kaambia yule mwanangu sasa.
Yaani huyu mwanao mgeni huyu.
Huyu mwanangu mgeni. Nikaambia hili swala haliwezekani Mgwenu. Mgwenu tunaheshimiana. Tumekaa kwenye mji huo tuja kugombana wewe na mimi hata siku moja. Lakini naona kabisa urafiki unaendelea kuisha. Nitabaki na wewe tu mzee mwawe. Kwa sababu ndugu yangu wa muda mrefu. Na tunashauriana mambo mengi sisi.
Ndio. Ndio.
Senyorita. Senyorita. Njoo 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 mwanangu. Kwa hiyo nikamwambia ndugu yangu urafiki unaenda kuangamia huu.
Hii kalialua andagwenga kuna maya eh. Kalialua nde.
Kamana ndilo lia.
Kamana lili.
Ina.
Nonga shashi.
Baba. Shikamoo.
Senyorita.
Be.
Mwanangu, nisikilize kwa umakini.
Be.
Unakuja mbele yangu babangu unanivalia nguo hii.
Jua bana kafunguliwa kwa kweli.
Jua kali. Wewe acha. Yaani hapa nyadi kichwa kinawaka moto. Hebu amka huko. Mtoto wa kiume na aje aje. Kaza.
Majomba.
Sogea huko. Mbona lala mchana uko ndani kumezikika?
Hakika madogo wenyewe sijui ameenda wapi, nilikuwa nasubiria waje kupika hapa sijui. Ananiambia anarudi sasa hivi. Sijui ameenda wapi. Toka asubuhi ndo mnarudi.
Yaani sasa kutukana kama mbwa. Ujili yako wewe, upumbavu wako wewe.
Nini tena ambao mnanitisha wajomba?
Sio nakutisha. Nakwambia
Jomba.
kakangu anaenda kudhalilika kisa wewe ujinga wako unaofanya.
Mbona mnaniweka njia panda?
Umetimia kweli wewe? Sio njia, tatizo wewe hujielewi yani. Unafanya vitu kwa kurupu.
Mjomba, mjomba.
Hebu kaka, hebu ongea naye kwanza. Mimi na hasira bana, naweza kampata vichwa.
Nisikilize Cholo. Tena nisikilize uzuri. Tuliza masikio yako hayo, sawa?
Ndio mjomba.
Na maswali yangu nataka nikuulize. Unijibu kwa ufasaha. Tena usifiche chochote, sawa? Hivi huyo binti unayesema wataka umuoe, ni kweli una nia naye kweli?
Ah. Sasa mjomba, sasa mimi nakutania mjomba. Mimi mpaka nakuja kukwambia pale mjomba, mimi yani mjomba mimi sijui nisemeje yani kuhusu binti.
Maana watusumbua sana we. Mpaka watu hivi wajua thamani ya jirani? Mzee Msido.
Wewe.
Kwani kumetokea nini jamani mjomba, mbona mnaniambia?
Unaleta mambo yako mjini? Kabadilisha nguo hapa haraka uje hapa. Kabadilisha nguo hiyo. Alafu uje hapa. Watoto mjini hao wanatuletea mambo sisi vijijini haya mambo wapi na wapi ndio hivi nini?
Livi neno nonga shashi mlongo. Ne bwana mbuya. Mwanja kwangu li kwa tuyori chipinchili. Nonga nonga sumbui.
Mana.
Ngendi kwa mkulu yangu. Maana muda mrefu tu analiona.
Hebu kali pano. Kali pasi. Mahala gala. Au vindu kaelepa ndili pano.
Kakula. Amwana vinu kakula nde.
Kakula kahelepa. So wantu so wa kutoka pano kwa anda wanganga.
Ndo afila uliwa mchema mwendo kafira ka ikizi kayuka kafira kama muyugi ayo.
Ai mwana kwangu ayo. Mwamfira mwana.
Kwa ndo aha pansu mahala gangiza su. Mwana woni uliwa wa mchema gani?
Cholo.
Ah! Uli kijana kapepe bangi?
Ulia.
Ah!
Ana kupepa bangi tu. Kafira wadala ulia.
Ndo kafira kama muyugi mwana wetu?
Ina.
Ah, ne ai neema. Neema kabisa.
Sasa
Sasa mwanangu, habari za mjini mwanangu.
Be. Salama.
Mzima eh?
Mzima.
Ah, kijana kweli umekuwa. Kijana kakua, mwali kakua,
mwanangu,
Be baba.
mwali kakua.
huyu ndo yule nilikwambiaga swaiba wangu, rafiki yangu, sema aliondoka kidogo ndo karudi. Kwa familia sisi. Huyu ndo swaiba yangu, jambo lake jambo langu.
Mimi baba yako sawa eh?
Jambo langu jambo lake huyu.
Karibu. Sawa baba.
Kwa hiyo nilikuitia hapa ili uweze kumuelewa huyu
Karibu sana.
Sawa.
baba yako. Sawa?
Hivi nimefika hapa nimemwona bwana Lumuli anaongea kama amekasirika. Wewe huyu kijana unamjua? Amekuja hapa anasema gani umekuja wewe unataka tumuoe, wakuoe wewe. Wewe kijana unamjua? Aha. Kwa hiyo nyinyi kumbe mnajuana huko. Usije kuleta nyumbani hapa taarifa mpaka wanakuja wao wanakuja. Hawa wageni wanakuja si hatuwajui.
Ndio tabia za mjini huku, umetoka mjini kwenu kuja kuleta kijijini huku.
Mwanangu hapa nyumbani wewe kutokushinda. Naongea kila wakati. Upumbavu nyumbani kwangu mimi siutaki Sejolita. Sio umeelewa vizuri? Amekuja mtu hapa anataka kukuchumbia wewe, taarifa unayo? Eh? Mnashauriana vichochoroni chochoroni huku mnakuja hapa kwangu kuleta mambo ya kipumbavu.
Sikiliza nikwambie, sawa? Sisi tumeenda leo kuzungumza na mzee Komsido kuhusiana na ule binti.
Ehe. Mjomba wangu hapa sasa ndo nakukubali.
Katutimua timu.
Kama mbwa yani.
Lakini usijali, njiani tumekutana na rafiki yake. Tuamini ataongea naye vizuri na mambo yatakuwa sawa tu.
Bwana mlikuwa mshanishtua hadi moyo hapa nilipo yani. Mjomba naweza nikaanguka hivi hivi ujue.
Mambo
Kwa hiyo mambo yanaweza kawa fresh.
tena utulize kichwa hicho, sawa?
Tuliza kichwa kweli kweli.
Yaani kwa sasa waachie watu wazima wazungumze. Mambo ya mawali, mashehe, ndoa. Sasa jifanye mjanja mjanja kona kona nyingi.
Kwa hiyo mjomba nisikutana naye hata mara mwisho.
Kijana, usikutane naye. Ala.
Mjomba si hata mara mwisho kidogo.
Bwe, ongea na mjomba wako.
Ehe. Mjomba. Hebu niambie huko upoenda kumetokea nini?
Yaani mjomba wako anakuficha kiukweli, yani hujielewi. Mimi inaniuma sana. Inawezekana sisi tufukuzwe kama mbwa. Mjomba wako tu anakuficha hapa. Wewe unajua umempenda yule binti, kwa nini usingekuja kuongea kwa mjomba wako moja kwa moja? Mnaanza kukaa vichochoroni siku ile unaanza kukimbizana tudanganya mpira, kumbe umekutwa na yule mtoto wake.
Mjomba sio hivyo. Mjomba mimi nishamwambia hadi mjomba Sasa sikize mjomba. Sisi vijana hivi rafiki yangu tuna mahusiano hata vichochoroni tusikae tusiongee. Ah. Kwa hiyo
Sio vichochoroni, mkae muongee. Yaani utakiwa ulilete moja kwa moja kwa mjomba wako ajue anafanya utaratibu gani.
sikiliza mjomba. Mimi mjomba nilimwambia. Nimemwambia fresh. Sasa si unajua mistake tu za hapa na pale kukutana sisi. Ndio hivyo vijana, yani tukakutana tuongea, sema ndio hivyo yule mzee katukuta tu kwa bahati mbaya. Hivyo. Kwa hiyo mjomba wangu, sema nashukuru Mungu mjomba wangu pia anipenda, anatupenda sisi wajomba zake.
Kwanza nina njaa hapa, hebu kafanye mazingira ya chakula au hawapo hapo.
Ah, na hawajarudi hadi saizi. Sema wajomba zangu mmerudi. Mimi ngoja nikafanyie chuku chuku chako.
Tena haraka huko, njaa inaniuma kweli kweli hapa.
Wewe tena mjomba, subiri basi mimi so gesi.
Kwangu sitaki hivyo vitu mimi nimekwambia. Sitaki kabisa.
Lakini baba,
Kwa lakini nini? Nimekwambia sifanye nini? Sitaki hivyo vitu. Haya ondoka rudi kule.
Ah, wepe tumlongo. Mwana wewe, wizi. Wizi uti kali pana. Kali pasi, kali pasi.
Gulo.
Mkulu yangu. Twenga vintu tukula kala. Ana tukula kala wenu wantu walonga ukulu jalala.
Ina.
Vimongo tuviyangi, vimongo tuvileki.
Ina.
Amwana vika kula kala.
Ina.
Kata kujegela inda pana.
Ah, nema nini?
Paka kujegela inda mkulu yangu kumpika nili uti, kumpika nili uti.
Mtu nema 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 hapana nema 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 katu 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 nema neni. Ne nema.
lakini baba,
Vile gauki guki.
baba,
Guki ne nema.
lakini.
Mwana wangu, wewe gende nenta yola naye. Pika nile gendi mwao. Gendi.
Mtu ane nema.
Ivinu
Kwela palu panu mama na hawa tamaa tamaa tuazi.
sasa ne panu halandile.
Nina.
Kuli mbuka ukaya mlango wangu ntata ndile kulonga kufika fiki uti kanongola ngola ngendi kwa mkulumu yangu tukakali yoeli uti.
Ina.
Aga mambo aga tukaliki uti.
Ndio.
Tutayoela kei masiga monga.
Sawa.
Sawa mlongo wangu.
Sawa mlongo.
Neni nagwenga mambo getu gagendaga.
Sawa ina.
Tukali wakulu yoeli ana mwana uli tukali tugwenga na neni twanze kumchunguza su.
Nina.
Patulizika kala weni.
Mara bakui kuona kwamba haya sasa aga.
Ehe, kana kaeleweka mpalu kweli. Ndo tukali twenga sundo tujimilani.
Sawa.
Mwana gwetu cholsenti tuli. Maana katujegela inda pano.
Sawa.
Wana kwa maana wana.
Sawa.
Gwe kumuone kumchamba no kizi salamila neni ule nguya kapaliti.
Sana.
Ipelela ha.
Yangu hii.
Tutamkosa. Uone ne? Katujegela inda.
Ina.
Sasa ule tumchunguzi uti. Tukiona sasa huyu anatufaa kuwa mko wetu, basi jambo la heri. Jambo la heri ndugu yangu, linaenda kiheri.
Basi sawa mwao, mimi nimekuelewa ndugu yangu.
Lakini unachokifanya ni kizuri sana, kwa sababu hao ukiwachekechekea watakupanda kichwani.
Sana nawaelewa hawa. Na nilishamfuma huyu, nilishamfuma.
Itikadi zako nimezipenda. Ni huyu huyu na yule yule kijana.
Huyu huyu na yule kijana. Chocholoni hivi.
Haya, haya. Umeona? Kesho kutwa tuletea mimba hapo. Wakuletea mimba sitalea vipi mtoto wenyewe vijana hawaelewi. Zama za kale tulikuwaga. Yaani bwana wewe ndugu yangu unanikutaka kwenye wakati mzuri kweli. Vipi shehe wangu?
Kheri.
Karibu bwana.
Asante sana.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Karibu sana.
Shukrani.
Yaani bwana wewe bwana mimi viti sina bwana. Uzee huu viti vyote vishauzwa uza, wajukuu zangu washavunja vunja. Hebu karibu kae hapa. Ndiyo ndugu yangu. Maana tangu muda ule tuonane pale bwana sijatulia. Nikatoka hapa kwa ndugu yangu kule. Tukazungumza zungumza kidogo. Unajua muda mrefu hatujaonana, basi mambo yakawa mengi, mazungumzo yakawa marefu. Lakini yote kwa yote, na jambo lako bwana nilizungumza naye.
Ndio bwana. Naam.
Unajua bwana ndugu yangu Mgweno, wakati nimetoka kwa bwana Komsido kule nimezungumza naye, jambo kidogo halina shida, Mwenyezi Mungu anaweza katia mkono wake bwana.
Naam. Hilo ndio lilolijia mie.
Basi ndugu yangu taarifa ndio hiyo. Lakini yule ndugu yangu bwana namjua ni mtu mtata mtata. Kwa hiyo hawa vijana wetu tuishi nao katika misingi mizuri, kwa sababu nimeangalia kidogo yule mzee analeta utata, huenda kuna vitabia tabia fulani ambavyo kidogo hajaridhika navyo kwa kijana wako. Na kama unavyojua vijana wa siku hizi wanapenda kona kona.
Naam. Wamekuwa wahovyo kabisa.
Kwa hiyo sasa hili jambo ndo yule mwenzangu kidogo amelitilia kama mashaka. Kwa hiyo sisi kama wazazi tunatakiwa watoto wetu tuishi nao katika misingi mizuri.
Maadili.
Naam, naam shehe. Wewe unanielewa wewe. Wewe shehe unanielewa.
Nakuelewa uzuri.
Wewe unanielewa katika maadili. Kwa sababu yule mzee mwenzangu alinisimulia kisa kidogo. Anasema kwamba kuna siku akiwa kwenye mizunguko yake aliwakuta mpwao pamoja na binti yake.
Nafahamu.
Sasa lile tukio lile ndio likapelekea mpaka nyie siku ile mlivyoenda pale msipate maelewano. Anaona kijana wako muhuni, kwa nini sipate utaratibu wa wazee sisi? Akatufuata wazee, bwana kuna moja mbili tatu. Mambo yakawa jambo la heri likaenda kwa heri.
Kwa kuwa mzee Komsido amezungumza hayo, naamini mambo yanakuwa barabara.
Na sadakta.
Murwa.
Sadakta.
Basi kwa sasa nahisi tuombe dua tu.
Kweli hapa ni jambo la kumshukuru Mungu. Na kitu kingine, yule bwana hatabiliki. Yule bwana namfahamu kwa sababu enzi za ujana wetu tulikuwa pamoja, tukawa mpaka sasa hivi tumezeka pamoja, ni changu chake, chake changu, hatufichani. Kwa hiyo yule ana tabia ya kukurupuka. Anaweza kaja kwako kukurupuka, kukurupuka kashafika. Mshtukizo, mshangao, tayari kashafika. Kwa hiyo anaweza akafanya utafiti wake mdogo mdogo, ukasikia tu pwa kafika nyumbani kwako. Huenda sasa tunazungumza na wewe hapa, kumbe kunjia na kuja kwako. Ukafika kukutana na ugeni. Kwa hiyo bwana yule tuwe naye makini kijana wetu, ili jambo lisiwe gumu. Kwa sababu ninavyomjua sasa hivi yupo katika swala zima la uchunguzi. Ajihakikishie, je, yule kijana ni sahihi kwa binti yake?
Sasa naomba nikuombe jambo lingine bana. Naomba uwe mshenga. Tafadhali usijekataa bana.
Ili jambo lakini haina shida, yule mzee mwenzangu tutakaa chini, mimi haina shida hilo, msijali, nitawasaidia katika hilo.
Kuhusu staftahi usiwaze.
Haina shida shehe wangu.
Basi sawa shehe wangu.
Basi haina shida, basi zingatia maneno yangu bwana. Yule anakuja bila taarifa. Kwa hiyo huenda hata sasa hivi ninapozungumza, huenda yuko njiani ya kuja kwako. Sababu nilipotoka pale nikasema, akaniambia nitatoka muda sio mrefu, nitaanza kumchunguza. Kwa hiyo mwambie kijana wako awe mstaarabu, aonyeshe nia.
Umauti pekee ndo waja ghafla bana. Hata Waarabu wasema almautu yati baghtatan.
Inshallah.
Inshallah shehe wangu.
Inshallah. Inshallah.
Eh.
Wewe una vituko sana wewe.
Basi haya shehe wangu. Aha, hodi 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 bwana, hodi bwana.
Karibu bwana.
Ah, vipi shehe wangu?
Kheri kabisa.
Ah, nakuona bwana unapata pata vijihaya kidogo hapa bwana.
Bwana leo nafanya kumkumbuka Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anakuambia wenye huruma atawahurumia Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Naam, naam. Sadakta. Safi.
Hapa naita funzo kwamba sisi binadamu tunapaswa kuhurumiana.
Kabisa. Yaani huko sawa sawa.
Karibu sana bwana.
Na umgu wangu, umgu wa heri kuja hapa kwako. Lile jambo tuliongea sikio pale. Nikakwambia yule mzee mwenzangu mimi namweza.
Mzee Komsido.
Mzee Komsido bwana. Jambo limeisha lile. Mzee amekunjua nafsi. Ndoa ipo. Wewe bwana mgweni unanifurahisha. Eh bwana, siku zote unaambiwa
Hey.
Babu, mama babu.
Malaba, malaba.
Mo.
Afadhali nimewakuta hapa. Feti.
Abe.
Totoli.
Be babu.
Kuna maswala nataka niwafahamishe, muwe makini kuyasikiliza.
Ndio babu.
Sawa?
Tuambie babu.
Feti. Achana na mwanangu. Nakupa onyo. Achana na nani? Achana na mwanangu. Kaa naye mbali kabisa. Wewe shahidi nayozungumza hapa kwa ndugu yako.
Ndio babu.
Kama ulitaka kuanzisha mahusiano naye acha. Na kama ulianzisha nayo mahusiano acha. Kaa mbali. Mbali.
Sasa babu, mimi mwanao nampenda.
Kwa hiyo unaona mimi kama natania ninachozungumza eh?
Amna babu, mapenzi yaingilie, mimi mwanao nampenda.
Sasa nasemaje? Nimekwambia achana naye mtoto wangu.
Aha, sasa kumwacha simwachi na atanioa.
Kwa hiyo
Jambo lenye ugumu sana. Mbele ndo zuri.
Sasa tuangoja nini?
Hakuna cha kusubiri bwana hapa. Nipe barua mimi nipeleke.
Asili imeisha.
Eh, shehe wangu.
Acha nipate barua kwanza.
Mimi nakusubiri bwana.
Naandika kidogo.
Nakusubiri shehe wangu.
Nakusubiri kidogo.
Sasa hivi hapa nakusubiri ndio mzigo jioni uende bwana.
Usio na wasiwasi basi.
Haina shida.
Haina shida.
Haya mzee wangu nakusubiri bwana. Na vijana wa siku hizi bwana, mama sijui nitapanda hapa. Shilingi shaka kiuno nimetenguka tena. Na uzima huu. Mbali huko. Mimi nilisema hapa nitaweza kupanda. Shakuwa mtu mzima tena. Nitafanyaje? Wewe mgano changamka huko ndani.
Unajibu vipi? Njoo hapa. Njoo hapa. Wewe nafikiri umenielewa. Nimekuambia kaa mbali na nani? Na kijana wangu.
Nakwambia hivi babu, hutaki mwanao nioe, hutaki atanioa na tunapendana nani?
Sogea hapa. Sogea hapa. Unasemaje?
Babu, basi.
Unasemaje? Eh? Unasemaje? Nakuuliza unasemaje? Eh? Unasemaje? Nimekwambiaje?
Babu, nisamehe.
Nimekwambiaje? Nimekwambiaje? Nimeongea lugha gani? Wewe umeelewa hapa ndugu yako nimemwambia nini? Eh? Wewe mbali kabisa na mwanangu nimekwambia. Sipendi kabisa uchezo mchezo, nitakuja kwa mjomba wako kule. Jinga kabisa. Wewe ondoka. Pinga mimi kwenye familia yangu, mnakuja kufanya nini kwa shobo?
Wewe.
Mimi tu acha niwaze. Kwa sababu jambo langu sijui hadi leo ninaendelea vipi, maana naona yule kwa yule mzee kwa Msido bado kuna utata mwingi sana. Kwa hata sijui kinachoendelea ni kipi.
Kuhusu ile swala lako wewe usiwaze. Tumeshakaa chini tumeongea na kaka. Wewe vipi tena?
Umenichoma na mwiba.
Tulia, unanengeneka shobo.
Yaani we kaka. Sikiza mjomba. Umeona huyu kaka? Amezidi sana kuendekeza mapenzi. Yule mwanamke sijui vyake.
Wewe na maneno gani kwa kakako?
Kwani tunamwambia ukweli au?
Wewe unajua mapenzi?
Sijui anapewa gani mdada mwenyewe, yani hata kapoa mbaya.
Wewe unajua mapenzi?
Sikiliza jamani yangu, yani hata kama ukifikiria baba huyu yani kashamkanya kwamba huyu achana binti yake, lakini huyu ni akomi, kwani hasiutuliza moyo wake?
Sema nyie.
Kwani kaka uongo?
Nyie.
Inachoma.
Alafu mimi nikiongea sitaki nyoko, wewe utagonga sasa hivi.
Sitaki vurugu hapa.
Huo mdomo wenu.
Tunaongea kistaarabu hapa.
Mdomo wenu.
Basi kaka yaishi.
Mambo ya kugombana nyie. Nakuja
Sasa
Mdomo mfanya nini?
nimwambie kaka.
tumegombana, tumemwambia ukweli kwamba asiambie ukweli kwa sababu ni mkubwa, kwamba atambia jembe huyo.
Umesikia? Ah, sawa Dumasi.
Poa.
Cholo. Cholo nisikize mimi. Cholo. Kuhusu swala lako tumeshaongea na kaka. Kwa hiyo hapa anafanya mpango kila kitu. Wewe swala la kumwoa yule binti kwa kuwa umelifikisha kwetu na sisi tumelipokea tukaenda kuongea naye. Yote atakaa sawa, ila usikae hivyo na mawazo utakonda.
Sawa.
Hata usimpe moyo. Demu kashakosa. Mzee mwenyewe alivyokuwa mtata.
Yesu, wewe nawe unakaa mdomo, yaani bado tumpige, yaani una kidomo mpaka anakela.
Wewe na wewe akuka mdomo hapo.
Kwani tunaongea ukweli, yule demu ampati.
Utazabuliwa wewe.
Demu mwenyewe katoka mjini, yeye wa kijijini.
Wewe hivi unajielewa kweli?
Madam bwana. Kaka.
Mtu ana majozi hapo kaachwa na pisikali. Sasa wewe ta mdomo utapigwa teke mpaka kule.
Fizikali yule.
Ah, nyamazeni basi.
Tushanyamaza.
Afu wewe
Mama. Kumkucha. Mama.
vipi?
Habarini?
Salama babu, shikamoo.
Salamu.
Marahaba, mjambo. Tena afadhali nimekuja nimewakuta watu wote mpo hapa. Imekuwa vizuri sana. Kaa mbali na mwanangu yule wa mjini.
Mzee wangu ungekaa tuongee.
Tulia wewe. Na wewe hapa. Achana na mwanangu.
Cholo, umeona anatokea?
Si umenielewa?
Ndio babu.
Uachana na nani? Na wewe nimekwambia achana na nani?
Na
Wewe mtoto, mimi mtu mzima, unatakiwa uelewe maneno yangu. Sitaki mjomba wako anione mimi mbaya.
Mzee wangu bora tuongee jamani.
Na wewe kaa mbali kabisa na mwanangu. Mmesema mjomba yuko ndani?
Yuko ndani babu.
Yuko ndani eh?
Ndio.
Ah, mkaniitia haraka sana, namtaka hapa.
Mzee Komsido.
Sawa babu.
Bwana Mgweno. Afadhali nimekuona. Mguu kwako, lili swala lilikuwa lijaisha. Nimekuja kukusisitiza au kukuonya kwa kile ulichokuja kukifanya pale nyumbani na kijana wako huyu, iwe mwanzo na mwisho. Mgweno, tunaheshimiana, narudia. Nimetoka nyumbani nimekuja hapa kukusisitiza tena kwa mara nyingine, achana na familia yangu Mgweno. Hilo tu nimekuja hapa. Wote nafikiri mmeelewa hapa nilichozungumza.
Sawa babu.
Mgweno, sina mambo mengi, mimi naondoka, sitaki maswali. Nimemaliza Mgweno, sitaki maswali.
Lakini mzee Komsido,
Hakuna lakini. Nimekwambia nimemaliza, sitaki maswali. Tunaheshimiana sana Mgweno, lakini sasa naona heshima inavunjika. Nishazungumza hivi.
Yaani hebu kwanza njoo kwanza. Maana ni hapa nitalisha utalii makubwa. Nyeno tena nyeno hamkomi. Kaka jamani, si mwachane naye. Kwenye amelazimishwa. Kila siku ni kelele ni kelele.
wewe hebu tulia.
Yaani yangu. Nitakuja kulogwa shauri yenu. Kwa utakuja kulogwa.
Ala. Alafu wewe wajifanya una mdomo sana wewe.
Kwani uongo wangu kwenye mmezidi.
Nyamaza wewe. Na wewe Feti.
abe yangu.
Kwa nini hamuheshimu kaka yenu?
Hata sio mimi totoli huyo.
Mimi nimefanya kitu gani mimi na
Ah, mbona mjibu hivyo mjomba wenu?
Cholo, umeona? Wewe ndio umeyataka mpaka anatokea.
Sasa nisikilizeni, sawa? Kwa hali hii inayoendelea, huenda na mimi nikabadilika, nikaja kuonekana mbaya sana.
Cholo, umeona alotokea? Umeanza jeuri sasa hivi eh? Wewe, we Cholo.
Ndio maana hata hapendi.
Wewe naye kama mdomo hapo, hapendi nini? Wewe unapenda.
Nipewe nigundue nini? Kwa mimi naona shida za kwenda kupenda kwamba sasa hivi ningekuwa mahusiano mimi.
Ah, nyamaza huko. Cholo, hem njoo kwanza hapo.
Yule mimi
Una na mwenye kuchaga basi na.
Bwana wewe na ushanikera, hebu toka.
Wale ndio wale wale.
Toka bana.
Unajua nini mpenzi wangu? Leo nimekuita hapa.
Niambie.
Hapa kuna kukuita kwangu hapa. Kuna kitu nataka nikwambie.
Haya baba, niambie.
Unajua pale nyumbani nimekaa nimefikiria, naona bora tu nihame. Yaani nitafute chumba sehemu yoyote nihame. Unaona, kwa sababu mambo yanayoendelea mule ndani na pamoja na yule mzee, naona tutashindwana. Alafu mimi sitaki kuvunja heshima kwa sababu ni mzee wangu. Kwa hiyo nimechukua uamuzi wa kuhama. Sijui mpenzi wangu unaonaje?
Sio mbaya, huo ni ushauri mzuri kwa sababu bwana babako mwenyewe tunamjua yule. Ila mimi niko naona usiame kwa sababu utaama sawa ndio. Utaenda kwetu utanioa. Sasa na baraka za wazazi nazo zinahitajika. Aya, wewe ukihama pale babako hataruhusu, na asiporuhusu itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo tuongee naye babako vizuri atakuelewa.
Sasa sawa, sio kama sitaki baraka za wazazi. Tatizo mzee wangu mimi ana itikadi za kijinga na za kizamani kabisa. Yaani yeye anachokitaka yeye mimi nimuoe yule mwanamke ambaye tumemuokota kule. Yaani mtu ambaye hata siendani naye. Wakati mimi nimempenda kilembo changu.
Ndio hivyo babako, ila hata tusiwe na shaka, atanikubali, si ndivyo? Ehe, nikwambie sasa. Nyanyuka. Nikwambie sasa. Huyo babako.
Kafanya nini?
Juzi si kanipiga?
Unasemaje?
Kanilaza chini, kanitia mitama. Nimerudi nyumbani. Kiuno chote kinaniuma yani.
Hebu Feti sikiliza, Feti sikiliza, sikiliza. Unajua mimi nakupenda ila mzee wangu hawezi kukupiga hivyo hadharani.
Sasa mimi nakwambia hivi Amo, nipo na Totoli, tumetoka gengeni. Tunashuka pale chini kwenye kibonde cha mafaraji pale. Kanivaa, kanidunda, fanya kama unaona.
Hebu sikiliza Feti, sikiliza Feti. Ilikuwaje kwaje mpaka akakupiga? Hawezi kukupiga bila sababu.
Sasa si ndio hivyo anasema mimi niachane na wewe. Hataki mimi niolewe na wewe. Nikamwambia haiwezekani, mimi na Amo tunapendana. Fanya kama unaona. Alinipiga. He, nusu kufa.
Kama akafikia hatua hii, haki ya Mungu leo naenda kumchenjia.
Amna, usimchenjie wewe tu, kaa naye chini, yule mzee wako atakuelewa.
Hapana. Hajakuumiza.
Kanumiza ila ndo nishapona.
Sasa kwani hukuniambia toka mwanzo?
Unakumbuka ile siku nilikwambia kiuno kinaniuma? Ilikuwa kazi ya babako ile.
Sasa kwani hukuniambia toka mwanzo? Ungeniambia basi. Sasa kwani unaniambia leo?
Ah, si ndo hivyo. Baba.
Unajua sitaki kukuumiza, mwenyewe nakupenda sana. Sitaki kuona makovu. Nini sasa unachocheka?
Basi nimefurahi tu kwa sababu ni baba yako. Kwa yule mzee wa itikadi.
Ila sikufichi kaniumiza sana. Yaani leo uko yaani nikitoka hapa lazima nikamwashie moto.
Sasa wewe ukienda kumwashia babako moto, mimi kwangu
Unaona niamini uniamini?
anakuja mimi, yani hasira zote kuja kunimalizia mimi hapa. Na si alikuja jana nyumbani kwetu. We!
Basi sikiliza, sikiliza. Naona hapa tushaharibiana mudi. Wewe mzee wangu kwani nikakupiga? Na nani hapa ninapotoka naenda kumfuata hapa hapa nyumbani.
Usiende bwana kaka bana, usiende.
Anakupigaje?
Si ameshaisha.
Bye.
Bye bye. Huyu mzee ana itikadi huyu. Sio hata atamaliza lini mambo yake ya kale. Hiyo ndio yenyewe kama ndio tumeenda.
Nakaribia hapa nyumbani, unajua tena mambo yenyewe hapa bado sijafika. Hebu subiri Feti, nipo nimekutana na shemeji hapa. Kaka yako. Poa poa.
Bwana Shem.
Ndiyo mwana.
Ah, fresh kama kawa.
Kama kaa.
Ah,
Wapi hiyo?
kama ulivyosikia hapa na ulivyoongea kwenye simu, nimetoka kuonana na Feti mdogo wako.
Ah?
Ah.
Au sio?
Yeah.
Nipe mikate mwana.
Unajua bwana shemeji? Unajua migogoro yako wewe na mzee kuhusu swala hili la kuoa. Unajua nalifuatilia sana ila naona kama hamna msaada wowote ujue.
Nini? Wewe acha mwanangu, yaani yule mzee ni noma. Kuna siku moja alinikuta huko juu mipande za mbele niko na mwana oya mwanangu alinipiga vichwa.
Ona sema hivyo? Mimi pale ni mwanae kabisa wa kunizaa. Kuna siku wakati tumekaa wenyewe 1 2 3, mimi si nikaingiza mada ya kumuoa Feti.
Eh.
Ah, nilikula vichwa. Ah, yaani nilikula vichwa kinoma yani.
Au mzee ni noma mwanangu. Sasa mzee hataki sasa tuoe wanaye. Sasa inakuwaje sasa? Eh?
Wewe unampenda sister?
Ah, yoa uhakika tena sana mwanangu. Alafu sio mimi tu, hata yule dada yako yenyewe umeona ananielewa kinoma yani, sema ndo hivyo yani.
Ama vipi? Sio kazingua, mimi mzee na mimi namuelewa, atakuyeusha yule pale.
Sasa wewe mzee miausho.
Oh. Hapa wenyewe habari mpya akanipa Feti yani mwangu hapa ndo nataka nifike nyumbani kwanza nikakiwasha.
Ah, yani wewe usiwaze kuhusu mdogo wangu, afu mimi muona, yani hata nkole wangu ana noma yani.
Ah. Familia yenu mbona shibele shibele?
Sema mwanangu, mimi kwangu kuna ugumu. Yaani kwangu mimi kuja kumuoa yule binti yule mzee ndo da cheche.
Sikiliza. Mimi yule mzee mimi namudu na yeye anajua kabisa mimi amo. Yeye mimi nampinga kwa kila kitu. Sasa sikiliza.
Ehe.
Nitafanya kila njia wewe utaoa hapa. Haiwezekani mimi nisile ubwabwa kwa ajili ya nani leo sisteri au unachukuliaje? Yaani hapa napoenda naenda na jambo langu na naingiza na kwako.
Ah, wewe mwanangu, hapo umecheza kama Ronaldo.
Mimi sio shabiki wangu, mimi shabiki wangu Ronaldinho, unaelewa? Oh, sikiliza mimi acha niwahi, mimi nakwambia jambo lako.
Eh.
Niachie mimi. Mimi ndo amo.
Haina noma, haina noma jamaa, haina noma mwanangu.
Ama vipi? Yule mzee anaweza kuleta itikadi zake za zamani zamani. Mimi nakushughulikia mimi.
Oa, fanya hivyo mwanangu.
Haina noma.
Poa poa.
Baridi. Jamaa kwa peace kinoma. Sasa ngoja niende kwa mzee. Leo atanikoma.
Nimewaita hapa. Haya mambo sasa yamekisiri hapa nyumbani. Sio mnaelewa Chambuso?
Babu wewe.
Nyinyi sasa mnafikia hatua sasa hivi huyu mjukuu wangu na mwanangu naonekana ndo wafanya kazi hapa. Wewe kazi yako kulewa. Ufanye chochote hapa nyumbani. Alafu sasa mbaya zaidi Zuu unajua kila kitu. Mpaka mimi niongee. Kwa nini?
Hamna mume wangu, lakini si watoto wa kike.
Kwa nini wafanya kazi hapa?
Hamna.
Eh? Hao wamekuja kufanya kazi?
Hapa. Hapana.
Wamekuja kwa nani?
Sababu yao.
Sasa inaonekana Chambuso kazi hapa ufanyi. Tenki mwanangu nakupenda sana lakini sasa mwanangu unanikosea.
Ah, baba, kazi zinachosha, saa zingine kazi zinachosha. Ametoka huko na resi zangu nije tena nifanye kazi hadi niende shambani kweli baba.
Mwanangu, masikio yako yana akili kweli?
Baba na ushaanza baba.
Alafu umesikia babu, huyu akili zake sasa anamfuata uchi.
Ndio.
Hata
Alikuwa safi sana huyu lakini sasa wewe Chambuso unamharibu huyu.
jana alikuja
Aku hapa.
Haku kitu gani?
ananuka pombe baba.
Ah.
Babu.
Tulieni, acheni kwanza haya mambo. Nyinyi masigara na yaponza sana haya. Umemwona anachokifanya huyu? Kwake hapa. Asalimie afanyane naingia tu ndani kama kwake. Mimi nilishasangaza muda mrefu sana.
Amo ndo mwenye mji.
Sawa? Hapa kwangu nyinyi mtaondoka, mtaniacha mimi, mjukuu wangu, mwanangu na mke wangu. Sitaki makalakala.
Kwangu babu.
Mnanichosha.
Babu umekosea hapa kwangu.
Mnanichosha. Sio mnaelewa vizuri?
Weamo.
Ah, mwewe njoo hapa.
Amo.
Vipi?
Yo hapa waitwa baba yako akuita.
Wewe si nimekuita?
Songea karibu atakupiga.
Wewe nyamaza na magazabu yangu nitakurushia teke.
Ah, pia mimi kaka.
Weamo, unataka umpige mdogo wako kisa nini?
Leo sijali yoyote wewe, unaelewa? Mzee sikiliza mzee.
Njoo, njoo hapa. Njoo hapa.
Ah, sikiliza mzee.
Njoo hapa. Una akili wewe? Eh?
Sasa mzee mimi sijaongea unanipiga.
Unakuja kwangu na unapita kama
Mimi nimekwambia, mimi baba namshika, uondoki, uondoki, mchape.
Babu, tulia.
Tulia, uondoki, nimekwambia.
Pressure, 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 punguza
Utaki.
Wewe
pressure.
Babu achana naye.
baba sikiliza.
Baba sikiliza. Sikiliza mzee. Tena nyewe msingilie, nitawapa vichwa, umeelewa? Wewe niache.
Tulia, mwacheni, mwacheni, mwacheni.
Niongee na mzee, umeelewa?
Tunaye mwache akipata pressure hapo utamsaidiaje?
Kidume, tulia.
Afu sikiliza wewe nakutia matama, umeelewa?
Mwana mjukuu wangu. Tulia. Chambuzo tulia.
Sasa wewe niache.
Wewe si kidume, zungumza.
Sikiliza mzee. Wewe kwani umempiga Feti? Kwani umempiga Feti?
Unauliza kwa nini umempiga Feti hujui?
Hivi baba, mimi mahusiano yangu mimi na wewe yanahusu nini?
Unajibu vipi?
Yanahusu nini mimi nikimpenda mtu?
Unajibu vipi wewe?
Sikiliza mzee, nisikiliza leo
Unajibu vipi?
Ukimbie.
niache na wewe.
Unajibu vipi wewe?
Waifa komando.
Una akili?
Baba.
Una akili?
Baba.
Waifa komando basi.
Au unanipinga mimi? Unanipinga mimi nakuuliza?
Basi baba, baba.
Kwenye mji wangu na mzee wangu.
Baba basi.
Jamani, mume wangu.
Baba.
Baba inatosha.
Unanipinga?
Baba inatosha.
Unanipinga mimi?
Baba mwache kaka, baba, baba mwache.
Jinga mkubwa wewe. Takuumiza wewe nakwambia.
Kaka njoo, njoo.
Nyanyuka hapo uondoke na wewe.
Anyanyuka basi kaka, nyanyuka.
Babu.
Unanipinga mimi?
Babu.
Na nyie
Baba, baba.
Nakuuliza unanipinga?
watu wanafiki mnaachana na mimi mnasikia?
Babu. Babu.
Nakuuliza unanipinga?
Babu.
Eh?
Baba mwache.
Babu. Babu.
Baba.
Sasa watu umeamua kupiga nipige.
Babu.
Mwache babu.
Nipige watu umeamua kunipiga nipige.
Wewe.
Wewe nipige tena achana mimi nisikilize.
Wewe mwanangu.
Nyie sio ndugu zangu, mngekuwa ndugu zangu msinge mkubaliana na baba.
Utaumia. Utaumia mshenzi,
Hadi mimi
Unasikia?
utaumia.
Mimi nakupenda.
leo.
Utaumia.
Wewe.
Utaumia wewe.
Wewe.
Baba mwache.
Komsido
Wewe una akili
Mwache.
Babu.
chizi wewe.
Baba mwache.
hebu simama. Wewe simama.
Sina hata mtoto.
Ondoka naye.
Babu,
Simama kwanza.
Nimwachie.
mwacheni babu akae.
Ah, wewe mwacheni, sikaamua kunipiga, mwache.
Nimwachie.
Simama kwanza.
Nimwachie aje.
Mimi namaliza shida zangu ananiona mimi choko.
Hebu tulia.
Kitu. Kitu.
Wewe tulia. Wewe tulia.
Kaa yule.
Mzee mwenzangu.
Mtoto ana adabu huyu. Mtoto ana adabu.
Vipi mzee mwenzangu? Vipi mzee mwenzangu?
Baba mwache.
Haifai. Haifai wewe mtu mzima unajivunjia heshima hapa.
Anko, anko, anko. Mimi baba, mimi leo naamua kusema kweli. Baba, mimi nimeeleza hisia zangu, nataka kuoa mwanamke, namtaka mimi, yeye ananichagulia mke kama nani? Yeye inaingia akilini. Baba, hizo itikadi zako za zamani. Mimi nimemwambia Fatuma mimi nitamuoa na unifanyi chochote, yule nimeamua kumpenda mimi.
Unamsikia hivyo anavyomjibu baba?
Wewe naongea na watu wazima wenyewe, kaeni pembeni, umeelewa?
Kelele bwana, kelele.
Wewe ni babako huyu.
Subiri.
Kelele nasema.
Subiri.
Nimwachie aje.
Subiri mwanangu, hebu kaa kwanza.
Kitu, kitu, kitu. Nimwachie.
Hebu kaa kwanza, kaa kwanza.
Teki mjusi nitakupa mitama, umeelewa?
Wewe.
Kaa kwanza mwanangu, kaa kwanza basi.
Hapa nakufukuza nakwambia.
Mimi akali yako nimekuja hapa nataka nisuluhishe hili jambo.
Ndio kapigwa.
Kaa kwanza chini. Ah, kaa chini kwanza. Kaa basi mwanangu, jamani jambo hili liishe.
Wewe unacheka nini? Wewe unacheka nini?
Achana naye huyu.
Afu msio.
Ah, jamani.
Wewe unacheka nini? Wewe unacheka nini sasa?
Jamani, sikiza mimi mamako amo.
Wewe.
Kwa nini?
Wewe.
Wewe
Nitakutia mitama, umeelewa?
Tulia basi na wewe bwana unanichanganya, mama nataka yaishi haya keheli.
Wewe tulia na pombe zako.
Nini shida jamani?
Nimwachie baba. Baba, baba.
Nini shida sasa?
Wewe naye kaa hapa kwanza.
Wewe. Bwana.
Tulia tuone chuma, chuma.
Kumsidu nini shida?
Wewe, wewe chabusu wewe.
Shida nini mzee mwenzangu? Nilishakusimulia mambo ya kipumbavu, mimi sitaki kwangu.
Oya, njoo.
Sasa nisikize mzee
Njoo
Wewe naye
mwenzangu, kwa sababu
koeshi.
mtulia.
gani?
Njoo
Kaka basi,
Wewe ni mkubwa wa familia.
koeshi, njoo koeshi. Njoo, njoo, njoo,
hebu tulia hapo bana.
Alafu hapa kijijini
njoo.
Kaka, wewe pombe zako zitakuponza, endelea.
unaheshimika. Kama unaheshimika, ili jambo kugombana na watoto wako unajifedhehesha wewe. Mzee mwenzangu, jina lako kubwa.
Ah, anko, mjeuri.
Wewe tulia. Tulia. Wakubwa wakiongea usiingilie.
Wewe kwanza kaa chini.
Unaelewa mzee mwenzangu?
Kaa chini.
Mimi niko huku nimepigiwa simu, nimekuja hapa hea hea bwana, kule mzee mwenzako anapigana. Nasema mzee mwenzangu anapigana nani? Nafika huko unapigana kijana wako mzee mwenzangu, shida nini? Alafu mzee mwenzangu, hizo itikadi za zamani sana hizi zetu sisi hawa vijana sasa hivi mambo haya hawayaelewi.
Bora mwambie huyo haelewi, huyo haelewi huyo.
Wewe unawachanganya.
Na midevu yake ile kama Usama vile.
Tulia wewe.
Unasikia?
Unamwaga pombe baba.
Wewe nyamaza wewe, naongea wakubwa,
Wewe.
Wewe sutulie.
nyamaza basi wewe. Kaa chini basi.
Nikiongea na mtu mzima mwenzangu, kaa chini hapa kwanza.
Wewe naye tulia hapo.
Kaa hapa.
Kaa chini.
Mzee, mimi siwezi kukaa, umenitibua leo.
Kaa chini kwanza nisikize mimi, mimi nitaondoka nitaacha hili jambo bwana.
Unakaa ukae.
Hebu kaa chini.
Amo kaa bwana, hebu achana
Mzee tulia bwana.
Nakuuliza unakaa ukae.
naye.
Oya, na
Tulia mzee mwenzangu kwanza hapo,
Amo kaa
kapigika.
unajisha pressure ushakuwa mtu mzima mzee mwenzangu tulia.
kwanza.
Wewe kaa chini kijana. Hebu kaa kwanza hapo.
Anduga.
Kaa chini hapo.
Ndio kapigika.
Unaletea mundu kwenye nyumba yangu.
Kaa chini wewe kijana. Hapa mimi nimekuja hapa mbio mbio mzee mwenzangu kwa ajili ya swala. Niliposikia wewe unagombana, nikajua gombana watu wengine, sema hapana mzee mwenzangu mimi niingilie na kijana wako. Kisa kuoa mzee mwenzangu, wewe si Muislamu. Wewe mkeo usimemuoa shehe wangu. Hebu kumbuka, nikukumbushe kidogo. Nakurudisha nyuma kidogo. Ilikuwa mnamo mwaka 69 kwenda 70. Wewe unakuja kwangu pale, mimi wewe mkubwa umenizidi umri, umekuja umenifuata mimi kijana wangu. Mimi bwana nataka sasa nioe. Tukatoka mpaka kwa mzee nani huko kwa mzee, namkumbuka mzee nani, mzee Liapa. Mimi na mpaka mzee Liapa. Tukafika pale bwana, tukapeleka barua kwa wazazi wa binti kwa mzee nani pale, huyu mzee wa jirani yetu hapa mzee Liapa, pembeni hapa mzee Kongolo. Tumefika mpaka pale, tumetoa barua, tumeoa. Si wewe mzee mwenzangu? Hasa leo kibaya kipi huyo asioe? Wewe mzee mwenzangu una uzee wa aina gani mpaka unafika hatua unataka mtoto wake aoe, unataka azini? Wewe si Muislamu, mbona umeoa? Bwana mzee mwenzangu, mimi hapo kwako nitakuwazidi bwana. Unanitoa machozi.
Hili jambo lilifanywa na nani? Mimi nataka kunitoa machozi na utu uzima huu mbele za watoto. Vilifanywa na nani mzee mwenzangu? Kunitia mie mabaya saizi kuone kunitia heka na joto hili.
Lakini shemu, mimi mwenyewe nilimwambia toka muda hilo swala. Mwanzo alikataa kata kata. Sasa hivi ona sasa anakaza kazi ya kuzalishana tu hapa nyumbani.
Sasa bwana mzee mwenzangu, mie nataka nisemeje? Mimi hili jambo nalisimamia. Nataka nitokee mpaka kwa familia mzee Mgweno. Wale lazima waje waoe. Waje waoe hapa. Na nitaenda mimi kule, nitatoa barua waje hapa.
Kweli kabisa.
Ili swala la ndoa lipite. Huyu hapa akae unataka kuoa wote na wanao, mwisho siku mzee mwenzangu watakutukana, watasema watakuoa mabinti zako. Sasa wewe matusi haya mzee mwenzangu.
Ndiyo mume wangu, nataka ukubali.
Mtaani watakwambia yule mzee mchawi anataka kulala watoto wake. Hiyo.
Basi mimi ndugu yangu sina budi cha kusema kwamba wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu.
Ugeni kama huu.
We.
Salamu salamu. Karibu bwana. Karibu sana. Bwana Mgweno, umefika muda mwafaka. Karibu sana bwana.
Karibu bwana.
Karibu sana.
Karibu sana. Karibu sana baba.
Jamani, wageni karibuni. Karibuni sana.
Karibuni.
Karibuni jamani.
Karibuni.
Karibu karibu. Marhaba.
Nani? Lagu.
Kijana wangu. Haya. Kijana wangu, haya ugeni wako huu umekuja, amka. Kijana ufurahie. Sherekee kijana. Kijana wangu.
Sasa vijana wangu, hey, tusikilizane basi. Jamani, tusikilizane jamani. Naomba kwanza tukae. Jamani, naomba tukae. Nani? Zuu, leta kibao. Weka hapa. Mgweno karibu.
Ndugu yangu.
Nani?
Ndugu yangu vipi?
Sala. Kaa hapo.
Ndugu yangu, amo.
Kaa hapa, tulia.
Chuma, chuma.
Asante sana.
Kaa hapa.
Asante.
Jamani, karibuni sana. Karibuni sana.
Hapa mdogo.
Jamani, kwanza wageni karibuni. Habari za nyumbani?
Salama kabisa babu.
Hamjambo?
Hatujambo.
Jamani, na machache ya kuzungumza mzee mwenzangu. Awali yote naweza kusema kwamba jamani, mimi ni binadamu, bwana Mgweno, kukosea kupo, ila yote nilikuwa nayafanya nyuma, kwa kweli alikuja ndugu yangu kaongea maneno mengi sana, na pia nimekuja kugundua kwamba kweli nilichokuwa nakifanya sio kizuri, licha kuwa na itikadi zangu za kwenye familia yangu. Alinifuata bwana akanifahamisha kuhusiana na vijana wetu hawa. Sawa bwana. Mimi naweza kusema bwana Mgweno, moyo wangu mkunjufu, Mungu mwenyewe ndo shahidi. Nimelipitisha hili swala watoto wafurahie mahusiano yao. Tusikilizane, tusikilizane vijana wangu, tusikilizane. Inatosha, inatosha.
Basi sikupatie hivyo hata kama
Tukae, tukae vijana wangu, tukae.
Mwachie dada yangu hii.
Tukae, tukae, tukae. Sasa basi bwana Mgweno na bwana Muhawi.
Naam.
Naweza nikasema tusiishie hapo.
Naam.
Tupate angalau kipindi kitu tulikuwa tunapata kinanyomela pale kile kiburudani burudani kwa kizazi kipya. Wapi kama kuna chochote.
Mzee wangu.
Mwanangu amu. Jembe langu. Nimekukabidhi mzigo bado kijana wewe. Sawa mwanangu.
Jamani, hili jambo la heri.
Ukoo wangu nimewakabidhi
Baba kakubali. Baba kakubali kaka.
Maisha wanangu. Muenjoy maisha. Kama kuna lolote mtakuja.
Kaka unaoa.
Haya, tukae, tukae, tukae. Tukae. Kwa hiyo bwana Muhawi, naweza nikasema kwamba sasa inatosha jamani, mpaka mfike nyumbani muumizane tena, mtoke mko furahi nyumbani jamani. Sasa bwana Muhawi, mimi sasa nakuachia ulingo huu ndugu yangu, watu tuselebuke hapa, tufurahi furahi. Sasa ni wewe sasa.
Sasa mzee mwenzangu. Mie bwana hapa kwa sababu mzee swala la burudani, wewe najua mzee mwenzangu redio huna.
Baba, baba, hapo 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 hapo. Kwa heshima yenu kama mtojali. Teki mdogo wangu. Ingia ndani mtwangie yule jamaa alete mdundo, mimi nitalipa kila kitu.
Jamaa wa nini kijana wangu? Mimi nyumbani muziki ninao.
Unao? Basi ulete tu.
Wewe mwambie mwanangu alete. Jambo dogo kama hili bwana.
Watu tuna mavaibu yetu jamani. Dada jamani unaolewa.
Mwanangu.
Piga kelele kwa dada yake.
Njoo haraka kwa.
Kwa bwana kwa Msido huku bwana, nimefika huku bwana, jambo lile limeisha, ugomvi ule hamna, sasa hivi mambo safi na watu wamekubaliana hapa na jambo la muziki linatakiwa lipatikane. Sasa mwanangu, lete hicho kiredio tuburudike hapa. Haya mama, changamka. Haya haya. Bwana muziki bado unakuja.
Unakuja?
Hapa muziki uje tuburudike.
Jamani mimi na haraka kuserebuka jamani, muziki unatoka wapi? Yaani na
Unaona sasa
Nyumbani kwangu tu, kwani mbali?
jamani na hamu ya
tulia.
Kwa nini msifunge ndoa na nyinyi wawili?
kuserebuka.
Wewe. Semaje baba? Baba.
Wewe hujakuwa, kaa chini.
Ah,
Kaa chini. Ehe. Bwana muziki huu.
Acha balia. Nikiwa ni mimi hapa Shalom Mtumbadi naongea. Nikiwa sambamba na
White Love.
we John mtoto wa Peter.
Chezea John Peter we, piga umate.
Nimepiga jisi kali, tisheti kali na chini nina buti kali. Naendesha gari kali na nyuma yangu kuna watoto wakali. Kwani vipi unaogopa? Na mida imefika ya kutoka, hakuna unyonge kwenye kutoka, tupie utakavyo wewe utatoka. Nikivaa vizuri mnaumia, tena mnachukia, kwani vipi? Nikivaa vizuri mnaumia, tena mnachukia, kwani vipi?
Nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke, nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke, nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke, nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke.
Twende tukaenjoy, twende tukaenjoy, twende tukaenjoy, twende tukaenjoy,
Fundi, natamani kula bata leo, sina kitu wanangu, mtanielewa. Hapa nilipo nimecharara, sina kitu ila natamani kulewa. Si unajua sehemu za starehe huwezi kwenda kama huna hata ngawira. Si unajua sehemu za starehe huwezi kwenda kama huna pesa baba. Naogopa kuitwa chawa au vipi wanangu, mnaona sawa? Twende, nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke, nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke, nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke, nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke.
twende tukaenjoy, twende tukaenjoy, twende tukaenjoy, twende tukaenjoy. Acha balia chapa waite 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 kushoto, waite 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 kulia, waite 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 kushoto, waite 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 kulia. Unainama unainuka kidogo, kama vipi mwanangu, tuonyeshe mikogo. Unainama unainuka kidogo, kama vipi mwanangu, tuonyeshe mikogo. Acha balia hawakuitaga Shalo Mtumbaji hapa naongea, alikiwa sambamba na John mtoto wa Peter. We charaza mwanaume chapa, we akuitaga White Love, amsalimie sana Lizi, Alizi wani Lizi moja, Ajose Ajose wa mipango.
Chezea.